Na mtazamaji wa KidaniStars, kumekuwa na desturi ya mashabiki wa Simba na Yanga zinapokuja timu za kigeni kushangilia timu hizo za kigeni iwapo tu mmoja wao kati ya Simba au Yanga atakuwa anacheza na timu hiyo. Na hii imejitokeza kwa msimu uliopita 2018 2019 ambapo Simba ilikuwa ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuliona mechi nyingi mashabiki wa Yanga wakienda kuizomea Simba na kuzishangilia timu pinzani ambazo zinatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Licha ya msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kupigia kelele juu ya umoja katika timu hizi ili kufuzu na kusonga mbele kwa mashabiki kusapotiana, lakini imekuwa tofauti mara nyingi sana na kuonekana swala hili limekuwa gumu. Sasa Simba ametolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu na UD Songo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na kutolewa kwa goli la ugenini. So Young Africans yeye alisonga mbele baada ya kuwatoa Township Rollers kule kwao Gaborone Botswana kwa goli 1-0 baada ya kutoka hapa nyumbani sare ya goli 1-1. Na katika hatua inayofuata basi Young Africans watakutana na Zesco siku ya Jumamosi tarehe 14 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. So kupitia katika peji yake Haji Sunday Manara ameamua avunje ukimya kwa kuambia kuwa Zesco United waje tu huku Tanzania, mashabiki watawakuta huku huku. Kupitia katika Instagram page yake Haji Manara aliposti jezi za Zesco United, afu kwenye caption akaandika kuwa wanasimba nawaomba radhi sana kuambia msishangilie wageni katika mechi zao, wao wakawashangilia UD Songo. Sasa dini yangu inaruhusu kisasi hasa kwa watu wanaorejea kila siku makosa. Zesco nyie njooni bila mashabiki, huku mtatukuta tumejaa kuliko pishi ya mchele. Pa kufikia tushawaandalia. Yes, uzalendo mwisho Azam FC, aliandika Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwataka mashabiki wa Simba kwenda kuisapoti Zesco United siku ya tarehe 14 katika uwanja wa Taifa watakapocheza na Young Africans katika hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Maoni yako ni nini wewe mtazamaji ambaye unatazama KidaniStars, ambaye uka drop comment yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe basi kumbuka kusubscribe kwenye channel yako ya KidaniStars. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.